Avic Town kumewaka moto, Emmanuel Mahopu ndani ya mjengo Young Africans. Yanga iko kambini ikiendelea kujifua tayari kwa msimu mpya wa mashindano, lakini kuna vita kubwa ya kuwania nafasi ya kikosi cha kwanza ambayo inaweza kumpa presha kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi. Young Africans tayari imeshatangaza kikosi chao cha msimu ujao kitakachokuwa na wachezaji 25, huku star wa 26 wakati wowote atatambulishwa akitarajiwa kuwa mshambuliaji raia wa Cameroon Emmanuel Mahop. Vita iliyopo kwa makipa Young Africans, wasiwasi ni kwamba eneo la makipa mwamba atabakia kuwa kipa wao namba 1 Diala ambaye anashikilia tuzo ya kipa bora wa ligi kwa msimu wa pili mfululizo tangu atue nchini, lakini kuna msala atawaachia wenzake wawili. Msala ambao Diala anauacha ni pale siku atakapokosekana, ni nani atachukua nafasi yake kati ya Metacha Mnata na Abdutwaribu Msheri ambaye ameshapona baada ya kukaa nje kwa muda kutokana na majeraha. Metacha na Msheri wote ni makipa wa timu ya Taifa Stars, huku viwango vyao havijapishana sana. Mtihani ukibaki hapo kuwa nani atakuja kuwa kipa chaguo la pili. Twende kwa beki wa kulia wawili. Upande wa beki wa kulia nako kuna vita. Tayari Young Africans imeshakubali kumpoteza beki mkongomani Jumaa Shaban ambaye kiwango chake hakijawavutia mabosi wa timu hiyo kuendelea naye kwa msimu wa tatu tena akisitishiwa mkataba. Young Africans tayari imeshamshusha beki raia wa Ivory Coast kwa sisi yao kuja kuchukua nafasi ya Jumaa, lakini pia kumpa upinzani mwenzake mzawa Kibwana Shomari ambaye Jumaa alishindwa kumpoteza kwenye kucheza kwa kiwango kikubwa. Yao anatakiwa kupambana kuhakikisha anaonyesha tofauti kati yake na Kibwana ambaye mabosi wa Young Africans na makocha wanataka kuona beki wa kigeni anafanikiwa kumshinda beki huyo mzawa. Kushoto nako ni vita ya wawili. Kule beki wa kushoto nako kuna mkongwe Mkongomani Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ameshaletewa mtu mpya, beki wa kazi mzawa Nickson Kibabage ambaye kazi anaijua vizuri huku umri ukimruhusu. Young Africans imempunguza beki mzawa David Bryson akionekana kushindwa kushindania nafasi, na sasa amekuja Kibabage kuja kushindana na Joyce Lomalisa Mutambala, lakini pia wawili hawa wakiishi na kivuli cha Kibwana ambaye wakati wowote anaweza kuvushwa upande akaja kutimba, na huku kwa kuwa anamudu kama ilivyo kwa Yao pale beki wakati moto unazidi kuwaka. Kama kuna shughuli pevu kubwa, basi ni kuchagua mabeki wawili wakati watakaoanza, ukizingatia eneo hili pia lina manahodha wawili, mkuu na msaidizi wake. Young Africans ina mabeki wakati, nahodha mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto, msaidizi wake Dickson Job, beki wa kazi mjeshi Ibrahim Hamad Bacca, na sasa wameleta mtu wa kazi mwingine mpya Mganda Gift Fred. Mabeki hawa wanne Young Africans ina jeuri ya kutengeneza seti mbili za mabeki hao wakati wanaoweza kucheza kwa kuendana, ambapo Job akicheza na Mwamnyeto kisha Bacca kucheza pamoja na Gift. Lakini uamuzi wa nani ataanza hapo Gamondi atalazimika kukuna kichwa kweli kweli. Kiungo wakabaji watatu pale chini, kiungo ukabaji kuna watu watatu wa maana. Yupo kaka mkubwa Mganda Khalid Aucho, huku pia wakiwepo wazawa Mudathir Yahaya na Zawadi Mauya. Nani wa kuanza? Huo ni mtihani utakaoamuliwa na Gamondi na wasaidizi wake kutokana na ubora wa viungo wote. Akitakuwa Kuanza mmoja. Winga wa kulia kuna kazi, shughuli nyingine itakuwa upande wa winga wa pembeni kulia. Hapa kuna vita ya wakongomani wawili na mzawa mmoja, ambapo kuna ingizo jipya Max Nzengeli ambaye atapigania nafasi na mwenzake Jizi Morocco Yesu wa Kongomani, huku Dennis Nkane akifuatilia vita hiyo kwa akili. Balaa la Maxi limeshaonekana katika dakika 45 za kwanza tu alizochezea Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini pia Morocco hana vitu vingi, akiwa anajua vita anayoipigana. Kiungo mchezeshaji hapa nako kuna vita nyingine ambapo kuna watu watatu watakaowaingiza makocha vitani. Wapo Salum Abubakar Shua Boy, likaletwa ingizo jipya Pacome Zouzoua akitokea pale ASEC Mimosas. Lakini pia unachotakiwa kufahamu, Nzengeli pia hapa anapamudu vizuri, tena anaupiga mwingi. Utata wanaume hawa utabaki kwa Pacome na Nzengeli ambao wanaweza kuchezesha timu lakini pia kufunga. Nani ataamua wa kuanza hapa ni wao wenyewe watakavyojituma, lakini pia akili ya makocha wao. Namba 9 watatu Young Africans kama itamalizana na Mahop, hiyo itakuwa ni vita kati yake na Mzambia Kennedy Musonda na Kinda Clement Mzize ambaye atakuwa anawafuatilia kujua nani anakosea. Kumbuka watatu hawa wanapigania nafasi iliyoachwa wazi na nguli Fiston Kalala Mayele, mtu wa kazi. Mayele kazi yao sio rahisi, itakuwa ni moja tu, kujua kutumia nafasi kufunga. Atakayekosa ubora huo nafasi ameitupa na kumwachia mwenzake. Namba 10 nako ni vita na mtanange mkubwa. Nyuma ya namba 9 kutakuwa na namba 10, lakini hapa kuna Stephane Aziz Ki, Crispian Ngushi, lakini kuna watu wawili wanaweza kujikuta wanaangukia hapa na kuongeza vita mpya ambao ni Pacome na Nzengeli. Pacome hili ndiyo eneo alilosumbua zaidi akiwa na ASEC msimu uliopita, akiwa mpaka mchezaji bora wa Ivory Coast, akijua kuchezesha timu na kufunga mabao anavyotaka kama ambavyo Nzengeli anavyomudu kwa balaa alilolifanya pale Union Maniema akitokea. Aziz Ki anatakiwa kujipanga upya, kwani anaweza kupoteza tena nafasi ya kwanza kutokana na ubora wa Pacome na Nzengeli kama hataamka usingizini, kwani wawili hawa wana balaa lao wakicheza hapo. Winga wa kushoto kutakuwa hivi, kule winga wa kushoto nako kutakuwa na watu wawili, Mahatre Makudubela Skudu na Farid Musa ambao wataingia vitani kuwania nafasi moja kucheza hapo. Changamoto ya Faridi ni moja tu, kuwa na mwendelezo wa kiwango chake, lakini akiwa kwenye moto ni mtu mbaya sana. Lakini mkongwe Skudu naye haitakuwa rahisi kwake kupoteza nafasi akiwa tayari ameshajichukulia kijiji chake cha mashabiki kutokana na ufundi wake wa miguu kwa kuchezea mpira. Mambo ni moto kwelikweli Young Africans. Nani aanze kikosi cha kwanza? Weka maoni yako kwenye comment section. Panga.